Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kitu gani ambacho kilikuwa nyuma ya Simba kiasi kwamba mmeweza kwenda katika hatua ya robo fainali, na vitu gani vingine vinafuata ili kuweza kufika mbali zaidi?
Kikubwa ni maandalizi, kikubwa ni maandalizi. Tulifanya maandalizi ya kutosha, tulihakikisha kwamba wachezaji wako wako katika hali nzuri ya kimchezo, tumewaahidi vizuri, tumewaandaa vizuri. Mwalimu aliandaa timu yake vizuri, tulimtengenezea mazingira bora ya timu, tumempa mechi nyingi za majaribio. Kwa hiyo kikubwa ni pia wanasimba wenyewe wako tayari kuisupport timu yao. Kwa hiyo kila inapokwenda Simba wanaisupport. Kwa hiyo inatupa faraja na inawapa faraja wachezaji wetu kwa jumla. Kama unavyoona leo more than 50,000 people kwenye uwanja wameleta morali kubwa.
Nini kinafuata sasa?
Baada ya hapo tutakaa na mwalimu kwa sababu mwalimu ndio mwenye program za mambo haya. Tutakaa na mwalimu, tutamsikiliza anataka nini, na sisi kwa uzoefu wetu mdogo tulionao tutaangalia ni namna gani ya kuboresha kuhakikisha kwamba tunakwenda hatua ya mbali zaidi. Simba sio wageni kwenye mashindano kama haya, lakini mpira unabadilika, mipango inabadilika, tunajifunza vitu vingi na sisi tunajifunza. Unaona tumekwenda away, tumepigwa tano, tumepigwa tano, tukakaa chini tukajiuliza kuna nini, lakini tumeona baadhi ya mambo ambayo na sisi tumejifunza, na ndio maana unaona sisi tunashinda mechi zetu kuhakikisha kwamba tunaisaidia timu yetu. Tumejifunza vitu vingi, kuna mambo mengi ambayo kama klabu inabidi kujipanga na kujiandaa kikamilifu kuhakikisha kwamba unakabiliana. Mwalimu jana alizungumza kwamba vita unaweza kuona kwenye renki ni timu ya ngapi na Simba ni timu ya ngapi, lakini tumetoa nishai leo, mmeona.
Kauli yoyote ya mwisho kwa wanasimba na Watanzania kwa ujumla baada ya kufuzu?
Wanasimba watulie, wanasimba watulie, tabasamu linaendelea. Tutahakikisha kwamba Simba inaendelea kuleta tabasamu kwa wapenzi wetu, tutaendelea kutawala anga hizi za mpira wa soka, mpira katika nchi hii na Afrika Mashariki kwa ujumla.